Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana huu wa leo. Leo ni siku ya pili. Leo ni siku ya pili kabisa, nayua ile kabisa, leo ni siku ya pili. Tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita, tariki 3 ya mwezi wa sita. Sai ni 13h10 en tout cas huku kwetu ku Afrike, zaidi sana hapa kwetu mjini Goma, eh? Lakini inawezekana kule kwenu ni usiku usiku sana sana, wale ambao wanakuwa katika nchi ya Amerika, eh? Wale ambao wanakuwa Amerika kule kabisa, sai ni usiku kabisa, sai ni usiku, na kwa kweli inaonekana ya kwamba wengi wengi kabisa wanalala na wengine wamelamuka. Lakini tutaendelea kabisa, tutaendelea kuwapa moja kwa moja habari yetu ya leo inaendeka namna gani, mambo ikoje, mambo ikoje, ni kitu gani kinasemeka sana kabisa katika uwanja wa mapambano. Katika uwanja wa mapambano ni kitu gani ambacho kinaendelea kusemeka? Tutazunguruka zunguruka tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea kusemeka semeka katika uwanja wa mapambano. Na baada ya kuangalia huku na huku, tutaangalia eske ni kitu gani kinaendelea kusemeka hapa mjini Goma, ni kitu gani kinaendelea kusemeka huku ngambo ya Bukavu. Kinaendelea kusemeka ngambo za Bukavu ni kitu gani? Kuko kwanza, MONUSCO imetangaza kusema ya kwamba watu wengi wameisha kukufa. Watu wengi wameisha kukufa à peu près 8000 morts, 8000 morts depuis Bagahoko bakamate nafasi. Massacre imefanyika hapa kwetu sana, na kuna massacre ingine mbele ya Bagahoko kulifanyika ambao MONUSCO nayo iliua watu, na hapa inatukumbusha kabisa gisi gani ba population walikuwa wamejipanga kabisa, wanapigana wakisema ya kwamba wanataka kabisa MONUSCO irudie iende, lakini leo sasa tunaanza jikutana vitu vinakuwa nguvu zaidi sana. Tunajiuliza ni kitu gani ambayo kabisa inaendelea kukua, baliloga bakongomani, vitu viliendeka namna gani, hatuyaelewa mpaka hapa, hatuyayua kabisa ni vitu gani ambayo biko. Wakati tulikuwa tunakimbiza ba MONUSCO, tulikuwa tunakimbiza MONUSCO, batu balikuwa wanajitoa wanasema ea koya ea soki zako kufa tukukufa. Me sasa leo tunashangala batu bananzaka baua na hakuna mwenye atasema na hakuna mwenye atashimama. Sasa bale bajene benye balikuwa naikala mbele ya MONUSCO bote balikufaka, bale balikuwa wanafanya manifestation mbarabara bote balikimbiaka. Manake inaonekana kama ile ma manifestation kumbe ilikuwa ni Bagahoko njo balikuwa mbele juu ya kudestabiliser situation ya ville ya Goma. Ile njo mimi ndeza sema sasa juu je ne sais pas comment et pourquoi, Atuye baliendaka wapi? Jeunesse muko wapi? Kwa gisi muneza ona biko banauwa bandugu yenu na nyie tu muko munaikala. Sasa hapa kabisa tutachambua ile yote na tujiulize na nyie mujiulize na mimi nijiulize, mambo iko namuna gani? À Walikale, le commandant des volontaires patriotes Wazalendo, général Guidon Shimiray, déclare: la population doit se mettre debout derrière les chefs de l'État pour faire échec à la Menace persistante qui représentait le Rwanda à est de la République démocratique du Congo, et a-t-il déclaré avec fermeté selon Guido Shimiray. Ces terroristes peuvent gagner des batailles, mais quoi? Mais quoi? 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 Hein? Acha tusikie Guido Shimiray huyu iko anasema hapa kabisa. Yeye anasema ya kwamba jeunesse inafa inakuwa nyuma kabisa ya président de la République. Inafaa tunakuwa nyuma ya président wetu, président de la République. Comme ça tuangalie gisi gani tunaweza pigana hii vita. Tunaweza angalia gisi gani hii vita inaweza isha kabisa. Maana tukikuwa nyuma ya président, kila kitu kyote kitakuwa mzuri sana na itakuwa kitu ya maana kabisa. Donc président iko na besoin ya force ya jeunesse, iko na besoin ya ba jeune volontaire, iko na besoin yetu. Et c'est pourquoi na shi tunapasha kuwa makali kabisa, tunakuwa nyuma ya président wetu, na hii itakuwa kitu ya maana sana tena sana kabisa. Wandugu wapendwa, ni wakati ya kulamuka, haiko wakati ya kulala hii. Moise Nyarugabo anasema nini? Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa, Bizima Karaha sont où à Goma avec sont tous à Goma avec Joseph Kabila. Ah, my God. Aseme Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa na Bizima Karaha sont tous à Goma. Bote biko Goma na Joseph Kabila. Voilà. Hivi bote banajibeba sasa donc kale kakundi kote kanaenda ngambo moya. Hapa ni make hapa njo kubasakaje vrai. Make hivi sasa njo banaonekana bote kumafo. Ona mafoto. Bizima Karaha, Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo, bote njo hapa. Mungu wangu we. Kumbe hii vita inakia kutuonesha vitu ya mzuri sana. Donc ni kusema Bizima Karaha, Azarias Ruberwa bote biko hapa Goma, banakuya aseme banakia pigana sasa na banakia pigana na Bakongomani. Sawa, tutumukuye tu. Guido Shimiray anaendelea kufanya déclaration yake, anasema iko ferme na anasema hivi: ces terroristes peuvent gagner des batailles, mais la victoire finale sera aux Congolaises. Aha. Ndio vile anasema banaweza piga banakamata fasi, lakini victoire finale ni yetu tu, tutapiga tu hapa bashenzi, na ni sherti bapigiwe mpaka mwisho, bapate cha mtemakuni mpaka balape bazazi yabo, baseme kabisa Okongo kuko banaume, eh? Kuko banaume Mukongo. Ile ndio kitu ambayo tunataka kabisa tusikie kabisa bina banasema nao waende bapashe habari. Acha kwanza tusikie huyu kijana anatuambia nini, tusikie kwanza déclaration ya vijana yetu.
Jambo jambo group. Ya. Bwana, hii video si tumeamua kuitoa namna hivi kwa sababu ya kupana ujumbe kwa Wakongomani.
Yeah.
Mwaka 1994 Wahutu walifukuzwa nchini Rwanda, wengine wakakimbia Mauganda, wengine wakaenda Tanzania, wengine wakakuya Kongo, wengine wakaenda Kongo Brazzaville, wengine nchi ambazo zinapakana na Rwanda, wengine wakapitiliza mpaka nje kabisa mbali. Jamani Wakongomani, kabla sisi hatujazaliwa Mimi sasa hivi nina miaka 32. Tulisikia kinachoitwa Empire Hima. Kagame anaingia madarakani hapa, aliwakuta hawa watu wanafanya kazi. Sasa kabla ya kuchoma hili soko, ilikuwa mara kwanza watu wakaambiwa watoke hapa, ni sehemu yenye maji, haistahili kujengwa. Unaona ni kwenye mlima kabisa, lakini wakaambiwa hapa walipojenga sio sehemu nzuri. Wanavyosema hapa kulikuwa kuna maatorie, kulikuwa kuna kila kitu hapa. Wakachoma mara kwanza, lakini kwa sababu mzalendo ni mzaliwa wa hapa hapa, watu wakakatala kutoka, wakasema sisi hatuwezi kutoka bila kutupa chochote. Sasa ndo ya mara pili hii wamechoma. Ndio maana mimi napendelea kuleta hizi stori za Rwanda ili Wakongomani musijizuke. Mimi napenda kusema mimi ni Munyarwanda mia kwa mia, lakini nililelewa Kongo. Wakongomani ndo waliotulea tukakuwa mpaka tukafika umri mkubwa. Mimi nawaambia ndugu zangu, ukipoteza nchi umepoteza kila kitu. Na hizi nyumba walizochoma walihesabu wakaona waliomo humu wengi ni Wabantu au Wahutu, ndo wakaamua kuchoma namna hivi. Sasa Wakongomani nawaambia hivi, hii vita msiichukulie ndogo. Mpangaji wa vita ni Museveni, ndo babu wa hii vita, mkale mnajua. Hata kama tukienda hivi tukirudi hivi, sijui tunaenda kwa makonversation, sijui tunafanyaje fanyaje, lakini tujue kama tumepoteza wazazi Kongo, sisi Wahutu ni kwa sababu ya Museveni, akamweka Kagame Rwanda, akaja akamweka Kabila hapo, wakamua Mobutu, wakamua Laurent Desire Kabila. Hii ni sheni ya vita ambayo ilipangwa sisi kabla hatujazaliwa. Nilivyosema nina miaka 32. Na ndio maana mara nyingine nakuwa natumaga mamesaji ya kutoka Rwanda. Wakongomani mwangalie, msipoteze kila kitu. Sisi tutakuwa tunawapa ushahidi kwa sababu tumeachiwa na wamama zetu na wababa zetu au na wababu zetu. Ndio maana tutawasapoti mpaka tutakapokufa kwa maneno, tukiwa na chochote au kwenda kwenye front, tutaenda wote ikiwa imewezekana. Asante, tutaendelea kuongea.
Asante, nyinyi wenyewe mumesikia, nyinyi wenyewe mumesikia kabisa ndugu yetu huyu ndugu kitu ambayo anasema yeye ni Mnyarwanda, lakini anasema ukipoteza nchi utapoteza kitu kikubwa, sababu adui yeye iko natafuta jinsi gani anaweza perquilibre batu na anaanza choma mafasi zimoya, kusudi batu bakwe éparpillé.
Ndio maana nawaambia vijana.
Donc anaanza choma mafasi zimoya, ndio maana mnaweza sikia seme balichoma village fulani, batu ya pale bakakimbia. Ile mkukimbia banaleta bengine batu banabatia pale, banaitwa ba autochtone ya pale. Alors ndio maana tunapashwa kuwa makini, tunapashwa kuwa makini mu niveau yote ya yulu kabisa, tena ya yulu. Tunapasha kuwa makini sana bandugu yangu, na tukue na union na umoja. Acha tusikie na huyu naye kitu gani anataka kutuambia.
Bonjour wazalendo, bonjour. Ninataka jiadresser kwa watu wa mu Nord Kivu en particulier, donc Est mais Nord Kivu en particulier. Hii message napenda grand frère yangu, mon frère, mon collègue wa ku IOR, Lumumba Muisa, asifiwe. Ninapenda apate hii message, nimefuata kabisa proposition yake kuhusu gisi anarépliquer ku message ya Honorable Nzangi. Anasema kama vyote venye Nzangi iko nasema venye hayuwe paske Kabila nataka tia kweli. Napenda niulize mon frère, kweli gani yenye inataka tokea yenye Kabila nataka leta? Ndio yenye nimependa nikwambie.
Okay, munasikia aseme Kabila anataka tia kweli nje. Kweli gani yenye akutiaka siku yenye alikuwa kukiti? Anakia tia kweli gani sasa leo nje? Munyandikie na nyie ku commentaire kweli gani huyu bwana Kabila anataka tia nje. Mtuambie sasa hii kweli ni kweli gani yenye inataka kusemeka? Bazalendo banaendelea na mapambano, tusikilize hao wazalendo, tuwasikie. Sijui kama nani yangu ya time yangu iko mbaya sana, data internet nini Donc ni kusema wazalendo wanaendelea na mapambano, wao hawatachoka, wataendelea na mapambano mpaka pumuzi ya mwisho. Ndio wanasema hapa juu internet akafunguke, akafunguke. Lakini niwaambie tu kama wazalendo wanasema ea koya ea, tutaendelea na mapambano mpaka mwisho, mpaka Gaoko aende atangaze kule Rwanda, kule kwabo kule Rwanda, atangaze aseme kabisa ewane bakongomani balishirika bakatupiga. Aende atangaze kabisa, apane matangazo aseme wane balitupiga kabisa. C'est-à-dire que mambo iko matata ngambo ya Rwanda, fasi wanaita Kachinjiro, kuna lungula. Donc ni kusema Kachinjiro imelungula ngambo ya Rwanda Kigali, na imelungula moto mkubwa kabisa. Wengi wanaendelea kujiuliza hii moto inatoka wapi? Mpaka hivi haijajulikana nani aliye mwanga moto hile katika nafasi hii ya kutengeneza mabiti, mambao, kila kitu kyote. Na watu wanaendelea kujiuliza hii moto inatokea wapi? Acha tusome seloigie.com inaandika hivi, inasema Rwanda, un incendie est signalé à Kachinjiro, Kigali, depuis tôt le matin de ce vendredi. Ilikuwa ni vendredi ya semaine yenye iliisha. Quartier industriel proche de la résidence de président Paul Kagame. Plusieurs ateliers, menuiserie, mécanique, couture, usines partant en fumée devant la présence impuissante des camions anti-incendie. Okay, unanisikia kama banasema kama vitu ya mingi vinalungula sawa vile kuko mu quartier industriel ni karibu ya kwa residence ya President Paul Kagame. Anasema kama mamateriele mingi ya menuiserie, ya mekanike, ya couture, maizine zinalungula kabisa kwa wingi sana. Sasa tunajiuliza eske hii moto inaweza kuwa inatokea wapi? Nani anaweza leta moto hii hapa kwenye wanasema biko na securite full? Tuambie moto inatoka wapi? Unaona kama wanakwambia kama fimbo yenye lipiga mbanda yako usitie chini ya kitanda juu na wewe kesho juu na wewe kesho unaweza ukaipate kabisa. Asante kabisa, tunaendelea kabisa kuwa pamoja nanyi katika siku zetu za leo bwana. Na wewe ambao umekuwa pamoja nasi kule, utaweza kutuandikia tu, unatuandikia message yako, unatuambia kabisa mambo iko je. Acha leo niwaambie ya kwamba Leopard kabisa leo Leopard iko na mache Tanzania kabisa. Tanzania na Congo itakuwa, Tanzania na Congo itakuwa na mache 18h mu ere yetu ya hapa hii kabisa, iko CHAN, iko CHAN kabisa, ambayo ni mchezo ya urafiki. Hii ni mchezo ya urafiki ambao kabisa Azam imetayarisha hapo Tanzania, na hapa kabisa tunachunga tuangalie eske ni kitu gani kitatokea. Hata vile vile watoto wetu ama wabinti wetu wa Kikongomani watakuwa na mache na Gabon na 19h30. Unaona kama hapa kabisa vyote inabidi tukue tunawaambia actualite zote hapa, na ni kitu ya mzuri sana ndugu yangu. Niko nakupatia moja kwa moja bwana. Ai, mambo iko utamu sana hapa kabisa.
Mambo iko butamu butamu kabisa, butamu butamu sana. Tunataka tu tujiulize bale bajene benye balikuwaka Mugoma, Bukavu, banafanya ma manifestation, wanajiuliza, tunajiuliza watu wanatokaka wapi leo, biko wapi? Koma bajene biko banakufa muvile ya Bukavu, muvile ya Goma, me akuna ta manifestation moya. Eske banaogopa gahoko? Banaogopa nini? Société civile muko wapi? Lucha, eh? Lucha nyinjo Mungu anatembea na maserikeye, munatembea na misalaba. Leo muko wapi? Eh? Muko wapi? Tunataka tujue Lucha muko wapi? Société civile muko wapi? Wakati yenye amwezi fanya manifestation contre agression, Contre agression muko wapi? Tunataka tu tujue kwenye muko wapi? Kama amwezi fanya manifestation contre l'agression muko wapi? Wandugu wapendwa, tumeshangala sana, tunaona batu banakufa mchana, banakufa usubuhi, banakufa midi, magharibi. Crise iko, Mabanki aziko, kila kitu kyote kinafunga, batu njale nataba wia munyumba, lakini hakuna hata manifestant umoya mwenye anaweza shimama na kumobilize batu, kumobilize jeunesse, mwingie mbarabara, mufunge mabarabara. Bile mulikuwa munafanya, mulikuwa munavifanya, mulikuwa munaonea MONUSCO, c'est-à-dire que mulikuwa munaonea MONUSCO parce que bienye sasa munafanya njo hivi sasa bya leo, Benye tulipasha sasa fanya ni hivi sasa vya leo. Tulipasha onesha sasa nguvu ya jeunesse, tulipasha onesha sasa nguvu ya nani ya, tulipasha onesha sasa nguvu ya société civile na droit de l'homme. Tulipasha kuionesha komashi yebote tunaenda chini ya kitanda. Mi ndaandika kumupira, ndafanya mupira yangu mie.